Habari umesalimika mpendelevu wa radio na televisheni Ngoma ya Kivu. Kunako mtasari wa habari hizi ni kwamba rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Felix Antoine Tshisekedi ziarani katika nchi ya Rwanda, nafasi ambako amejadiliana na Paul Kagame imekuwa ni eneo za Gisenyi, na itazungumziwa pia kuhusu jimbo la Kivu Kusini. Zaidi ya watu 10 wamefariki katika ajali kadhaa zilizoripotiwa mjini Bukavu. Imekuwa ni katika wiki ambayo tulimo. Haya na mengineyo ni katika taarifa kamili punde sipunde, mpendelevu wa RTNK. Siku ya tano tarehe 15 Juni 2021, Rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Felix Antoine Tshisekedi amekuwa katika nchi ya Rwanda, nafasi ambako amejadiliana na mwenziwe wa Rwanda Paul Kagame. Hao wamekuwa wakizungumzia kuhusu hali ya usalama na pia namna gani hali ya wale waliokuwa wahanga wa mlima wa moto imekuwa katika jimbo la Kivu ya Kaskazini. Siku ya sita watawasili katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo pa Goma, nafasi ambako watapata muda kwa ajili ya kutembelea waliokuwa wahanga wa mlima wa moto ama volkani Nyiragongo ya tarehe 12 mwezi wa 5 2021. Na pia katika harakati zingine ni kwamba zaidi ya watu 10 wamefariki katika ajali zilizoripotiwa mjini Bukavu mnamo wiki tulimo. Ni cadre de concertation ya shirika la raia iliyotoa ripoti hiyo.
Ripoti za ajali barabarani zinaendelea kuongeza viwango vyake siku kwa siku. Tarehe 20 mwezi wa 6, wanafunzi wawili wa shule la kiufundi walionekana kugongwa na gari sio mbali na shule lao, hawa walifariki. Siku moja baadaye, lori kubwa iliyokuwa natoka upande wa Kabare ilimalizia msafara wake kunako soko ya Bagira, ilipelekea watu watatu kupoteza maisha. Tarehe 22 mwezi wa 6, mtembeza pikipiki mmoja alipoteza maisha mnamo ajali ya barabarani upande wa Elakate. Kisa cha mwisho ni majira ya saa 1 za usiku za tarehe 24 mwezi wa 6, ambapo ajali iliripoti vifo vya watu 4 kunako stendi ya magari ya kwenda Kavumu, sio mbali na sehemu ya Uhuru. Idadi hiyo imejulishwa na wanamemba wa shirika la rahia ambao wanajulisha kwamba chanzo cha ajali hizo zinakuwa shida za ufundi, ila vile vile madereva kutembeza wakiwa walevi. Zozo Sakali anadhani kwamba ni muda muhimu wa kuwa naendesha mambo ya uchunguzi wa magari ili kujua shida inakuwa wapi, ila vile vile madereva waache kuwa wanatumia pombe wakati bado wanajua watatembeza, kuwa wanapeleka magari kwenye garage ili ziweze kufanyiwa uchunguzi.
Eneo za Fizi ni kwamba askari jeshi wawili wa ngome la 33 na kwanza regiment ambayo imekuwa Pamukera imepelekea kwamba askari mbili kufariki na moja kujeruhiwa wakati wameanguka katika mitego ya warugaruga wa Mai Mai wa kikundi Kalenga katika kijiji cha Lucha eneo ya Simbi. Tumekuwa katika mkoa wa Mutambala tarafani Fizi, kulingana na Kapita Jedone Kasereka, msemaji wa Operation Sokola ya pili kusini mwa Kivu Kusini, kasema ya kwamba wameanguka katika mtego ya warugaruga hao ambao wameazia kuwa ni watu wa kawaida. Hawa wamepiga masasi katika mlolongo ya maskari wawili wakafariki. Jeshi laendelea kusema ya kwamba hao pia wamepora silaha za wanajeshi. Jeshi ya zungumzia kuhusu wakaaji wa kijiji hiyo ambao wamekimbia nafasi isiyojulikana wakati ambao hawakukuwa wakifuatiliwa na mtu yeyote. Upande mwingine, jeshi kupitia Operation Sokola ya pili kusini mwa Kivu Kusini yaomba wakaaji kurudi katika maskani yako, ila waepukane na kujadiliana na wale wote ambao wanakuwa wanaoleta utata katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Na serikali jimboni Kivu Kusini yahakikisha ya kwamba watakuwa wa nafasi ya kwanza wakati wa mkutano wa pili ama kipindi ya pili ya kupana chanzo dhidi ya maradhi ya coronavirus katika jimbo la Kivu Kusini. Masemi yake waziri jimboni husika na afya Cosmas Bishisha wakati wa kupokea sehemu ya pili ya chanjo hiyo katika jimbo la Kivu Kusini. Cosmas Bishisha akasema ya kwamba Wakaji wote wamedaiwa kwa ajili ya kupokea chanjo hiyo na pia waendelee kuhimizwa kwa namna inavyokuwa ikistahili.
Mwa hii lo ya pili tutaendelea kuhimiza watu vizuri. Najua kama kuna wakuu wengi walikamata chanjo yao bila microphone, bila kamera kama gisi mulikuwa mkitaka, ila mwa hii lo ya pili wakuu wote ambao watachukua hiyo chanjo tutajikaza iwe mbele ya wapasha habari, na ingine tutaendelea kuhimiza, na nyinyi kama wapasha habari mtaendelea kuhimiza mkionesha mafaa hakika ya kuchukua hiyo chanjo. Kusema magonjwa ya COVID ingali inatembea kwenye dunia mzima, ingali inatembea kwenye Kongo na kwa jimbo la kwetu la Sud Kivu. Na kwa sasa inabidi kwa sababu magonjwa haitembei yenyewe, inatembea ikinipitia mimi, ikikupitia wewe, ikipitia mwingine. Na ndio maana sisi wote inabidi tukamate uamuzi wa kugombanisha hiyo magonjwa tukiheshimu mipango ambayo ilikamatika kwa kugombanisha hiyo magonjwa.
Na pia katika harakati za media ni kwamba kiongozi wa RTNC Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Ernest Kabila Ilunga amefariki. Imekuwa ni katika mji mkuu wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wakati ambako amekuwa mgonjwa. Kulingana na wanaokuwa karibu ya kwake, wamesema ya kwamba imekuwa ni usiku amekuwa kunako uongozi wa RTNC toka mwaka wa 2018. Kumbuka ya kwamba ametajwa na Rais mstaafu Joseph Kabila Kabange kwa kumgomboa Nicole Dibambo ambaye amepelekwa kwa ajili ya uongozi wa ACP. Ernest Kabila Ilunga amefariki wakati ambako waziri wa sasa ametarajia kufanya redio ya taifa iwe katika hali ya kisasa. Na pia katika harakati za biashara, wafanyabiashara jimboni Kivu Kusini wadaiwa kuwa na uhusiano mzuri kwa ajili ya kurahisishia kazi ambayo imekuwa ya kuingiza vitu na kuvipeleka nje ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, hususan katika jimbo la Kivu Kusini. Kikao kwa ajili ya kuanzisha mradi ya OGFREM ambayo inakuwa ikihusika na kurahisisha mambo hiyo imeendeshwa tarehe 15 mwezi wa 6 2021.
Kamati hiyo nyipya itaunda eneo harakati za biashara nzuri. Mnamo hotuba yake ya uzinduzi, Jeff Samba Kimbangu, director jimboni wa OGEFREM, anajulisha kwamba hiyo itakuwa ikisaidia mnamo sekta ya kulipa kodi. Anaongeza kujulisha kuwa watatafuta eneo nzuri za mahojiano katika uongozi wa mambo ya umma, hasa zaidi kwa waendesha biashara. Watakuwa wakibadilishiana mawazo ili kupana suluhisho kwa shida mbalimbali wanazokutana nazo.
Hiki kikao tunaita comité de facilitation inakuwa sawa vile baraza ambayo inakusanyisha serikali na raia ambayo banafanya biashara, bakutanane, basumulie, baseme si shida zabo, kisha bajue batapata masolution gani. Ndio kazi ya hiki kikao. Mingi mingi watenda biashara wanalia, wanateswa na Mkongo na nje, na habana batalilia wapi. Hiki kikao inakuwa njia ambayo tunawapatia juu banokia banekala na banasumulia uso kwa uso, kweli kwa kweli, juu ya kusema shida zetu ni hizi, tunapenda hivi.
Kamati hiyo itakuwa ikisimamiwa na Federation ya Mashirika Kongofekyo. Imesimikwa rasmi naye gavana wa mkoa wa Kivu ya Kusini Teokasi Ngwabidje, ambaye anangoja kuona mchango wa kamati hiyo kwa maongozi bora ya jimbo. Kikao hicho kimekutanisha waendesha biashara mnamo sekta ya uchumi, FEKyo na wanamemba wa moja wa serikali jimboni.
Na pia katika ukurasa wa michezo, fahamu ya kwamba soka ya michezo ya vikapu itaendeshwa mara tena tarehe 16 Juni 2021 pasa 8 timu ya Bese Keba itachuana na timu ya Bese Revolution, wakati ambako pasa 10 vuta ni kuvute kati ya Bese Bagira na Bese Maendeleo, mechi ambazo zitachezwa weekend ambayo itakuwa ni siku ya 6 tarehe 16 Juni 2021. Hii ni mwisho ya taarifa hizi za habari. Mpendelevu Radio na Televisheni Ngoma ya Kivu, weekend njema pamoja na RTNK.